Turudi kaunti ya Nakuru ambapo Rais William Ruto amesema atashirikiana na viongozi wote waliochaguliwa bila kujali miegemeo ya kisiasa au kabila katika utekelezaji wa ajenda yake ya maendeleo. Akionekana kuwajibu wale wanaomlaumu kwa madai ya kusambaratisha upinzani, Rais amesema nia yake ni kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanapokea huduma bora bila kuzingatia jinsi walivyopiga kura kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Hii ni taarifa iliyoandaliwa naye John Jacob Kioria.
Katika kuendeleza desturi ya kuandaa ibada za kutoa shukrani kila Jumapili, Rais William Ruto alikuwa katika kaunti ya Nakuru kwenye ibada ya Jumapili iliyoleta pamoja makanisa mbalimbali kutoka kaunti 14 za eneo la Rift Valley.
Thank you, my God, concerning our church, the Church of Jesus Christ, in the entire nation of Kenya.
Nyimbo zilisheheni kwenye uwanja wa Athletics Club huko Nakuru, huku maelfu wakikongamana kumshukuru Mungu kwa ushindi wa Rais William Ruto kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Lakini mkutano huo haukuwa wa kutoa shukrani pekee, kwani Rais Ruto alitumia fursa hiyo kuonyesha ubabe wa serikali ya Kenya Kwanza bungeni na pia kuwatambulisha wabunge 30 waliokigura chama cha Jubilee.
Nominated member wa Jubilee, Mama Sabina, who is also our deputy minority whip. Na hiyo kiti yako utaendelea kukalia.
Rais akiwajibu wale wanaomshutumu kwa madai ya kuwashawishi wabunge wa upinzani kujiunga naye.
Wale wanafikiria ya kwamba wanaweza kuturudisha nyuma na kutugawanya na kutufanya hostages ya mambo yao ya ukabila na mambo yao ya personality cult. I want to say for the avoidance of doubt that I will work with all leaders of the Republic of Kenya that have been elected together with me to serve the people of Kenya. And there will be no boundaries elected by anybody. We will not need any permission from anybody to work as the leaders of Kenya in the best interest of what is necessary and what is due to the people of Kenya.
Rais, endelea kuunganisha Wakenya. Wewe ni rais wa Kenya. Na wale wanawatisha watu ya Jubilee na ya ODM ati walifanya makosa kuja kwa William Ruto, wanataka waende wapi? Kenya iko rais ngapi?
Aidha, rais alisema anaangazia umoja na ustawi wa taifa na hivyo basi atashirikiana na kila kiongozi aliyechaguliwa.
Kuna wale ambao wanataka kuendelea kutuweka katika minyororo ya ukabila na migawanyiko, kwamba huyu hawezi kukutana na yule, hawa hawawezi kufanya kazi na wale. Mimi nataka niwahakikishie, kwa sababu mimi ndio kiongozi wa Kenya, nitafanya kazi na viongozi wote waliopata nafasi ya kuchaguliwa katika taifa letu la Kenya, bila ya kujali wanatoka jamii gani, kabila gani, chama gani. Tutafanya kazi ya kupeleka taifa letu mbele pamoja.
Walitutisha wakiwa kwa mamlaka, sasa wakiwa nje kuna kitu watafanyia nyinyi? Kama mnataka lesson ya vile hamwezi tishwa, si mimi niko hapa. Kimani Ichung'wah si yako, si Ndindi Nyoro wako, si Susan wako, si huyu Waiguru wako, mkuje tupatie nyinyi semina kidogo vile ya kukaa ngumu.
If you are a Chief Justice, a strong judiciary is that once the Chief Justice has served his term, he transits and he allows the other Chief Justice to function. If it is an Inspector General, you do your job. When you transit, you allow the other Inspector General to do their job. You don't come back to the arena. So we are pleading and reminding those who have transited that the time now is for William Ruto. You transit and let William Ruto do his job.
Lakini swala kuu ilikuwa mustakabali wa chama cha Jubilee kinachoongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambaye alithibitisha siku ya Jumamosi kuwa chama hicho kingali chini ya muungano wa Azimio unaoongozwa na Raila Odinga.
Wabunge wa Jubilee waliojiunga na Kenya Kwanza wakiongozwa na mbunge wa Yala Kanini Kega walisema wanakusudia kushirikiana na serikali inayotawala na kwamba wanatafuta mwelekeo wa kisheria kuondoka kwenye muungano wa Azimio.
The mere fact that we are here, it shows that we recognize that the fifth president of the Republic of Kenya is none other than His Excellency William Samoei Ruto.
Vitisho tunapewa, tunaambiwa ya kwamba hatuwezi kuja State House. Sisi tualike, tutakuja mara mingi zaidi, hatuna shida, kwa sababu hao wenyewe juzi walikuwa wanaenda State House, Uhuru Kenyatta akikuwa hapo, sijui walikuwa wanapeleka tumbo gani ile unasema sisi tunapeleka.
Na nilikuwa group secretary ya BG, tukasema tutafanya namna gani, tukashauriana, sio ati tulipatika, tukashauriana, tulitafuta njia, tukasema hapana, ile yumba yetu ya zamani ya Jubilee ambaye wewe ulikuwa mtu ya mwisho kutoka, ni sharti tuirudishe pamoja.
Muache kugawanya Wakenya, kwa sababu hata kama ni watu munatisha, watu wa kutisha hakuna, na haswa huyu rais wetu hatishiki.
Rais Ruto alisema mikutano ya kisiasa inayoandaliwa na upinzani haitamzuia kutekeleza wajibu wake kwa taifa hili.
Na Mungu akafanya miujiza. Wale jamaa ambao walikuwa wamepanga maandamano na kuleta fujo na kufanya nini, Mungu akachelewesha mipango yao. Mipango yao ikawa imechelewa karibu miezi 5. Sasa ndio wanastuka kufanya maandamano ile walikuwa wamepanga kufanya siku hiyo. Kwa hivyo Mungu amechelewesha mipango yao, na tunaomba Mungu acheleweshe mipango yao milele mfululizo.
Usiuziwe uoga kama vile mwenzetu aliuziwa uoga akakubali handshake ambayo ilitupeleka chini. Na sisi ukiona umeuziwa uoga, mimi nitaongoza Susan Waiguru na wamama wote Kenya tukuje hapo State House kwa gate kukwambia hatuwezi kubali uuziwe uoga.
John Jacob Kuria, Darubini.